Naomba hizo hela za nazitumiaga club tu za kawaida tu. Actually. Kabla sijaongea zaidi, niko na msanii wangu almaaruf Raymond Shaban na zawadi yake nataka kutoa ni kubwa sana. Naomba ongea ndugu yangu. Karibu sana.
Habari za usiku mabibi na mabwana, umependeza sana maharusi wetu. Sauti yangu imekwama sababu nilikuwa naongea na watu wa usafiri wa kuleta pesa hapa, au njia inawachanganya. Wameniambia wako Lugalo, Lugalo yenyewe nimesema ni huku, nafikiri wako njiani. Lakini mbali na hapo, Bwana Mendes, kabla hujataja zawadi yako, nilisikia Simba alisema watanunulia gari, mimi nitawafanyia service.
Mabati vipi?
Tutapiga rangi mabati pia.
Jamani, hongereni kwanza sana. Asante sana. Hongereni sana. Ndoa so kitu kidogo. Najua Esma ulikuwa unamtumia message malalamiko mengi, safari za Ulaya na nini. Safari hii ni zawadi yangu ndio hiyo. Natimiza ndoto yako ya kwenda Ulaya. Ndicho ulikuwa unachokitaka. Kwa hiyo utaenda Paris, utaenda, najua Mama Dangote ataanza kutumia message sasa hivi. Najua mzee wa kusema nina rafiki wangu kule. Mama Dangote, naomba niache hii zamu ya Esma. Business class juu yangu. Sitaki kuhusiana na wasizo. Wakitaka kufuata wakufuate. Mimi ni wewe tu ambaye utasafiri na sisi kwenye tour. Ndio nasema utajinunulia tiketi wewe mwenyewe. Mimi sisi. Jamani.
Ningejua ni mambo haya tusingekuja pamoja ndugu yangu. Kama ni tiketi ya mtu mmoja, ni dola ngapi bwana Simba? Yaani hela yote uliona Simba hapa ndugu yangu ni tiketi 7. Tutadhalilika. Ongeza tiketi ya mtu mmoja.
Unajua kwanza mtu anapokuambia anataka kusafiri, uangalie, nisikilize. Sasa yeye ndo atoe ruhusa sasa. Bwana Esma anasema hivi, ndo aniambia anataka kusafiri na watoto na Msizwa mbona unafokea?
Msizwa usitufokee. Msizwa usitufokee.
Jamani, tunatoa zawadi. Sio sasa ndio tunazungumza, siruhusiwi.
Wewe Msizwa usitufokee.
Hujanielewa. Unachozungumza ni kitu kimoja. Uniambie kwa na sisi tunataka kwenda, kwa sababu Msizwa najua unajiweza, siwezi kusema na kukatia tiketi itakuwa inakukosea adabu. Umeelewa? Sio kukatalia kwenda. Msizwa unatufokea. Haya. Sote na usafiri.
Msizwa tunaonekana wewe ni mtata. Msizwa unaonekana unatufokea sisi, wewe ni mtata. Tiketi tushakwambia ni moja.
Haya.
Kama ni business badilisheni ziwe economy. Tuondoke bosi wangu.
Jamani, tunasherehekea, tushindane, tunasherehekea. Tunaomba kidogo jamani, rudi nyuma kidogo. Esma Platnumz anataka kidogo aendeshe gari lake. Alafu kuanzia leo atembee tena gari gari. Anatembea na BMW. Limeingia jioni hii jamani. Wiki ijayo linawekwa namba. Hatutumii nguvu. Msizwa nakubali baba. Ndugu zanguni, hii ndo zawadi yako mimi Bobo. Nimemzawadia ndugu yangu Msizwa na mke wake Esma Platnumz. Hii ndo zawadi yangu niliyomsaidia ndugu yangu Msizwa kwa siku yake ya leo, siku yake tamu, siku yake pendwa. Piga kelele kwa baba wake! Piga kelele kwa baba wake! Bobo kama Bobo kama awete, hakuna pesa. Mabibi na mabwana, naomba niwaambie tu kitu kimoja. Hakuna kiwanja kinachotembea. Kama kiwanja kinatembea, leteni na nyinyi cha kwenu hapo. Sisi tumeleta gari. Tunataka.
Kiwanja kinachotembea.
Wasizwa hoye. Wasizwa hoye. Bobo, nilikukubali sana sana.
Simu umepanic.
Hapana.
Nakufogea.
Bobo nilikukubali sana. Lakini umeniangusha kitu kimoja. Umeniangusha gari hii mimi nilipewa mwaka gani ule? Mwaka misita nyuma. Miaka misita nyuma. 2014. Sasa hivi ni shilingi ngapi? Milioni ngapi? Milioni 30. Inauzwa shilingi ngapi? Makame. Shilingi ngapi inauzwa? Shilingi ngapi? Bobo, shilingi ngapi unachukua? Bobo. Bahati mbaya Bobo bei ya juu. Sasa wewe unisaidie hii gari ni sasa hivi. Fungue. Fungue. Doli Fungwe, njoo Doli Fungwe. Njoo Doli Fungwe. Kwa Doli Fungwe. Kwa msiomfahamu, Doli Fungwe ndio muhasibu wangu. Doli Fungwe ndio maana tunamuita Doli Fungwe. Doli Fungwe alisaidia kitu kimoja. Hakikisha nataka kesho nione pia inaonekana na kila mtu. Atakutajia hela yake, mpe hela yake, muongezee dola 50,000 juu. Mpe hela hii dola 50,000 nyingine juu.
Limeisha hilo, limeisha, limepita.
Okay. Sawa jamani.
Yaani naweza kwa Kiswahili sasa, kwa Kiswahili. Na kuwekea kwa kule kaeka hii. Alikumbusha zamani sana 2014 wakati Mendes anaingia. Bobo, hii price yako mtajie huyu, akupunguzie gharama utampa, utamrudishia kwanza hela yake.
Sawa.
Alafu unamwekea dola 50,000 sawa na milioni 115 juu.
Sawa sawa.
Asisahau na kodi tutalipia.
Na kodi kama ile ilikuwa tutalipia sisi.
Asanteni mashemeji.
Lakini mmeonyesha nia, mmeonyesha nia dada, naona anaenda sehemu salama. Mmeonyesha nia, nimependa.
Ya, kweli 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 kweli.
Nimeona dada anaenda sehemu salama.
Sawa sawa.
Unajua tuende mbele na kurudi nyuma, kila mtu anapenda dada yake anapoolewa, au sehemu kuna nuru, tuende mbele. Uongo kweli jamani?
Kweli.
Sio mashemeji wanakuja kuja mara sio makuaje mara hatutaki hayo mambo. Oi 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 oi. Nilikuwa nataka nione dada yangu namuozesha katika mtu sehemu salama. Sio asubuhi anaweza kupiga simu kuna shida hivi na hivi na hivi. Mmoja shida yake nini? Lakini Bobo na Wasizwa mmenionyesha kwamba dada yangu anaenda sehemu salama. Na kwa kunifurahisha kesho atawapa hela ile na ongeza dola 50,000. Kwa kunifurahisha, sio kwa ubaya, kwa kunifurahisha.
Asante sana. Asante. Simba, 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 Simba. Asanteni sana, asanteni sana.
Nashukuru sana. Chichi.